Mungu awabariki.
Amen.
Tutaingia katika neno mara moja, lakini tuimbe kwanza namba 263 wa nyimbo za waaminio. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
O jina lake Yesu tukisikia utupoza tena
Amen.
Wangapi mioyo yao imeumia asubuhi ya leo? Roho zao zimevunjika. Usijali, Yesu yuko hapa.
Amen.
Roho iliyoumia kwa Oh, Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Wangapi mioyo yao imeumia asubuhi ya leo? Roho zao zimevunjika. Usijali, Yesu yuko hapa.
Amen.
Roho
Iliyoumia kwa
Tukichoka.
Ndugu atasomea. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Tunaanzia mstari wa kwanza hadi 14. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza.
Nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuwa ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Amen. Wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Amen.
Ndiyo wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amen. Twende Yohana 8:12. Yohana 8:12.
Amen.
John 8:12.
Amen. Yohana 8:12 tunasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Hallelujah.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo.
14 tu. Twende pia Kutoka 40. Kutoka sura ya mwisho kabisa. Kutoka 40 kuanzia mstari wa 38 hadi 34 hadi 38. Bwana wabariki sana. Kutoka sura ya mwisho kabisa, kuanzia mstari wa 34 hadi 38.
Amen. Amen. Tunasoma kwa jina la Bwana. Ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Bwana wala Musa hakuweza kuliingia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote.
Amen.
Bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule, hawakusafiri hata siku ile lilipoinuliwa tena.
Amen.
Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neno lako. Sasa Bwana, tunakualika uje useme nasi.
Amen.
Mungu, mtumwa wako najiweka pembeni, upate kuja Yesu na kusema na watoto wako.
Amen.
Mungu, fungua mioyo yao wapate kulisikia neno lako.
Amen.
Asante kwa yote, neno lako Yesu lipate kuwaponya. Neno lako Yesu lipate kuleta majibu kwa maswali yao yote.
Amen.
Mungu, ninakushukuru kwa upendo wako na nguvu zako. Take over Lord. Roho zote za confusion ninaziondoa kwa jina la Yesu.
Chukua utamu mchangano. Amen.
Oh Baba, utulivu wako upate Yesu kushuka Baba na kutamalaki.
Amen.
Mungu sifiwe. Naomba na kukabidhi yote mikononi mwako, ni kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tuketi. Mungu ni mwema sana.
Amen.
Ni furaha iliyo kubwa kuwa mbele ya watakatifu wa Mungu. Ni kitu ambacho ukiangalia kiumakini hatustahili, lakini ni kwa neema yake tu. Hakuna kitu ambacho tulifanya ambacho kinaweza kusema tunastahili kusimama mbele ya watakatifu, lakini ni neema yake tu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa leo somo langu Mungu anisaidie lipate kuwa fupi ili tukapate muda wa kuomba tena.
Amen.
Mungu awabariki sana. Wangapi wanapenda maombi jamani? Maombi, I always
Nasema mara zote, mara zote ninasema
say that a prayerless Christian
kwamba Mkristo asiyeomba
is a powerless Christian.
ni Mkristo asiye na nguvu.
If you are prayerless,
Kama wewe si muombaji,
even if you are a child of God,
hata kama wewe ni mtoto wa Mungu,
a witch who was initiated today,
mchawi ambaye yuko kanisani leo, ambaye ametiwa upako leo,
ameingizwa katika uchawi leo hii, he will eat you.
ndio ameanza uchawi, atakukula wewe.
If you are prayerless,
Kama si muombaji, atakukula.
he will eat you. So you have to pray.
Kwa hiyo unapaswa kuomba.
Mungu atusaidie sana. It's a pitiful sight
Kwa hiyo ni upande mbaya sana, au muonekano mbaya sana,
wa huzuni. It's a pitiful sight
ni muonekano wa huzuni
when I see children of God
ninapoona watoto wa Mungu hawaombi kwa jina,
don't pray in the name of I was chosen before the foundation of the world.
kwa kifichio cha jina kwamba mimi nilichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Jesus Christ,
Yesu Kristo Bwana wetu
our Lord, he used to pray every day,
aliomba kila siku, kila usiku, ili
every night, so that he must not fall into temptation.
kwamba asiangukie katika majaribu.
Now, if the Son of God,
Kama yule mwana wa Mungu ambaye hata hakuzaliwa katika dhambi
who was not born in sin, could dedicate himself into prayers,
angejiweka wakfu katika maombi, vipi kuhusu wewe?
how about you? If you don't pray, nakwambia, you are going to fall into temptation.
Kama huombi, utaenda kuangukia majaribuni.
Utaanguka.
Amen.
Utaanguka. Utaanguka. If you don't pray, ulikuwa na malengo, I have to get married virgin.
Kama huombi, ulipangilia kwamba ningetamani kuolewa nikiwa bikira, kabla hujaolewa
Before you get married, the devil is going to take that virginity.
shetani ataenda kuchukua ubikira.
And don't play with that guy.
Na usicheze na huyo jamaa, usicheze cheze naye.
Don't play with him. He is so experienced.
Yeye ana uzoefu sana,
He knows where to touch you to make you fall.
anajua mahali pa kukugusa ili kwamba uweze kuanguka.
Even if you are holy,
Hata kama wewe ni mtakatifu, mtakatifu sana,
very holy, if you give him a space,
kama ukimpa tu nafasi hivi tayari unaweka historia.
you'll have a record. You'll have a record of something.
Lazima utaandika historia pale.
So pray so that you don't fall into temptation.
Kwa hiyo omba ili kwamba usianguke majaribuni.
Pray, pray, pray.
Omba, omba, omba.
Pray Without ceasing.
Omba bila kukoma.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unajua watu wengi wanakuwa wanachukulia mafundisho ya tunapoonya watu kuhusu wachawi wanatuchukuliaga sijui vipi. But
Lakini
if you are suffering today, it's witchcraft.
kama unateseka leo na ni uchawi,
It's witchcraft making you suffer.
ni uchawi tu na kufanya wewe uteseke, uhangaike.
And those guys, they know very well to tackle you.
Na hao jamaa wanajua vyema sana kukuchukua wewe,
To tackle you, they must take away your prayer life.
kukuchukua kwamba ili waweze kuyachukua maisha yako ya maombi.
Those guys don't play.
Wao wale watu wasioomba,
Those guys don't play.
hao jamaa hawana mchezo.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
They don't play.
Hawafanyi mchezo.
If you play, you will be their meal
Kama wewe unafanya mchezo, wewe utafanyika chakula chao
on the first.
cha kwanza kwanza.
On the 1st January.
Wewe utafanyika chakula chao hapa tu Januari, mwezi wa kwanza.
Ndio. Utaniambia, mimi ni mwaminio. They don't care about that.
Wao hawajali hiyo kuhusu hiyo.
Whether you are a pastor, a deacon, a bride, they will eat you.
Hata kama mchungaji, shemasi, wewe bibi harusi, watakukula
Especially nyie wakaidi msiosikia.
hasa hasa.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
They don't play.
Wao hawachezi.
Yeah. Mimi Mungu akinifunulia huyu ni mchawi basi sitampa chance.
Sitampa nafasi.
I'm not going to do that.
Siwezi kufanya hilo.
It will be a big mistake.
Itakuwa ni kosa kubwa.
Yes, sir. That's why we saw the other day.
Ndio maana tuliona siku ile nyingine Mungu anakuonyesha katika kanisa
God shows you in the church a person blocking my kids,
mtu anajaribu
the person who is blocking my kids,
mtu ambaye anaharibu watoto wangu,
who is blocking them, anawafungia njia.
ambaye anawafungia njia, ni yule pale yule pale.
It is that one there. Take that to the pastor.
Hemchukua hiyo, lichukua hiyo kwa mchungaji, mwambie mchungaji, mchungaji, huyu jamaa ni mchawi,
Tell the pastor, "Pastor, this person is a witch. Is the one blocking us here.
ni mtu ambaye anatukwamisha hapa.
Brother, there are two things here.
Ndugu, kuna mambo mawili hapa,
Either you confess,
pengine utubu au akiri kwamba kwanza, au ukiri
either you confess, we pray for you to remove that demon,
ili tukuombee kumtoa huyo pepo, kwa sababu uchawi ni pepo.
because witchcraft is demon. Yeah, witchcraft is a demon.
Uchawi ni pepo.
We pray for you, or if you don't want that, you pack your things."
Tunaomba kwa ajili yako, au kama hutaki hiyo, unabeba mizigo yako.
Mungu awabariki sana. So my subject today is the Shekinah glory.
Hivyo somo langu leo ni utukufu wa Shekina.
Bwana Yesu abariki. Shekinah glory.
Utukufu wa Shekina ni nini?
What is it?
Kwani hiyo utukufu wa Shekina ni nini?
What is the Shekinah glory? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
We hear always Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory.
Tunasikia daima utukufu wa Shekina, utukufu wa Shekina, utukufu wa Shekina, lakini ni nini?
But what is it? You have to know something.
Unapaswa ujue kitu. Amen.
Because if you don't know it, you might have it and you kick it.
Unaweza ukawa hujui, unaweza ukawa nao na ukaupigilia mbali,
Mungu atusaidie sana. And because you don't know it, you might say, "I have it," while you don't.
na kwa sababu hujui unaweza ukasema ninao, kumbe hauna.
Bwana Yesu asifiwe sana. So twende pole pole, Mungu anisaidie nimalize mapema. Twende pole pole ili tujue what is the Shekinah glory.
Utukufu wa Shekina ni nini?
Where is it?
Uko wapi?
What does it do?
Na unafanya nini? Kazi gani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nabii anasema katika ujumbe huu wa 57 mwezi wa 12 tarehe 12, The Door of the Door,
Mlango wa mlango.
ukurasa wa 79, anasema hivi: How many knows that
Wangapi wanajua kwamba
Jesus went to a pillar of fire
Yesu alienda kwenye nguzo ya moto
when he left the earth?
alipoiacha dunia?
How many knows that when he was here on the earth, he said, "I come from God, I go to God"?
Wangapi wanajua kwamba alipokuwa hapa duniani alisema, nilitoka kwa Mungu na ninarudi kwa Mungu?
How many knows that it was Jesus, the Logos, the angel of the covenant,
Wangapi wanajua kwamba ilikuwa ni Yesu, ile Logos, yule malaika wa agano,
the Christ that led the children of Israel through the wilderness?
yule Kristo aliyeongoza wana wa Israeli kule nyikani?
He was the pillar of fire.
Alikuwa ndo ile nguzo ya moto, alikuwa ndo yule mwamba, na akarudi tena kuwa Mungu.
He was the rock. Then he went back to God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
When he was on the earth, him, Jesus, he said, I come from the Father and I'm going to go back there.
Alipokuwa duniani, yeye Yesu alisema, nilitoka kwa Baba na nitarudi kule kwa Baba.
The prophet is saying the meaning of that when he said, I come from God and I go back to God, he is saying here, because before the foundation of the world, Jesus Christ was the Logos, was the light.
Nabii anasema maana tafsiri ya hiyo aliposema nilitoka kwa Mungu na nitarudi kwa Mungu, anasema hapa kwa sababu tangu misingi ya ulimwengu kuwekwa, Yesu Kristo alikuwa ndio ile Logos, alikuwa ndio ile nuru.
That's the original form
Hiyo ndio namna halisi ya Yesu Kristo.
of Jesus Christ. The original form of Jesus Christ is light.
Namna halisi ya Yesu Kristo ni nuru.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
And that's why we see here that in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Ndio maana tunaona kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na neno lilikuwa ndo Mungu.
That Word was the light of man.
Hilo neno ilikuwa ndio nuru ya watu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Verse 14, it says, and that Word was made flesh.
Mstari wa 14, na hilo neno likafanyika mwili.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
And it dwelt among us.
Na likakaa miongoni mwetu.
So Jesus Christ, he was the Word in the beginning.
Hivyo Yesu Kristo alikuwa ni neno hapo mwanzo, alikuwa ndio ile nuru, alikuwa ile nuru kuu.
He was that light, that great light. And that's why we saw in John 8:12 that he himself, he is presenting himself that me, Jesus Christ, I am the light of the world.
Ndio maana tunaona kwamba katika Yohana 8:12 kwamba yeye mwenyewe anajitambulisha mwenyewe kwamba mimi Yesu Kristo ndio ile nuru ya ulimwengu,
Bwana Yesu awabariki sana. I am the light.
ndio ile nuru.
But when he was saying that, he was the light made flesh.
Lakini alipokuwa anasema hivyo, alikuwa ni nuru imefanyika mwili.
So when you saw him as the man, you were in front of the light.
Hivyo ukimwona yeye kama mtu, ulikuwa mbele ya nuru.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
And then it was the Logos of God that went out of God.
Na tena alikuwa ndio ile Logosi ya Mungu iliyotoka kwa Mungu.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
And the prophet said, the Bible says, everything that was in God, he poured in that light, in the Son.
Na Biblia inasema kwamba vyote vilivyokuwa ndani ya Mungu alivimimina ndani ya ile nuru, ndani ya yule mwana.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
He poured in that light.
Alimimina ile nuru,
And that's what made him potentially God.
na hilo kilichomfanya kimsingi Mungu, kwa sababu yote ambayo alikuwa ndani ya Mungu yalimiminwa ndani yake,
Because everything that was in God, it was poured in him. And everything that was in that Logos was poured in the church.
na vyote ambavyo vilikuwa ndani ya Logosi viliwekwa ndani ya kanisa.
We are going to get there.
Tutafika huko.
Mungu awabariki sana.
Amina.
So when he was in the flesh, he came from that light.
Hivyo alikuwa katika mwili, alitoka katika ile nuru, alitoka kwenye Logosi
He came from Logos. Bwana Yesu awabariki sana. And then he was made flesh.
na akafanyika mwili.
So he is telling us, I'm going to leave the earth now, but not to live in such a manner.
Hivyo anatuambia hapa kwamba nitaiacha dunia sasa, lakini siiachi katika hali hiyo.
I'm going to live it into returning
Nitaiacha ni katika kurudi tena katika hali yangu ya asili, ili kwamba
into my original form so that I can come on all of you.
nije niwarudie nyie wote.
Bwana Yesu awabariki sana.
Yeye.
So this is what the prophet is explaining here.
Haleluya. Hiki kitu ambacho nabii anafundisha hapa kwamba hapo mwanzo ile nguzo ya moto iliyoongoza wana Israeli alikuwa ni malaika wa agano, alikuwa ni Yesu Kristo, ile nuru.
That in the beginning, that the pillar of fire that led the children of Israel was the angel of covenant, was Jesus Christ, the light.
Amen.
Mungu asifiwe sana. And when Paul met him on the road to Damascus, he was still that pillar of fire
Na Paulo alipokutana naye barabarani anapoenda Dameski, alikuwa bado ni ile nguzo ya moto
that even put Paul's eyes out.
ambayo iliyapofusha macho ya Mtume Paulo.
And he said, "Who are you, Lord?"
Akasema, wewe ni nani Bwana?
He said, "I'm Jesus whom you persecute."
Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi.
Who has it come into the prison and taken Peter out?
Alikuwa nani yule anayeenda kule gerezani akamtoa Petro nje?
That light, the angel of the Lord, just opened the door and he went out of the prison.
Ile nuru, malaika wa Bwana alifungua tu ile milango na akaenda nje gereza.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
And here he's down here 1900 years later,
Na hapa anashuka tena miaka 1900 baadaye,
the same yesterday, today, and forever.
yeye yule jana, leo na hata milele.
His works prove
Kazi zake zinathibitisha kwamba yeye yule jana, leo na hata milele ndiye ni nuru.
the same yesterday, today, and forever. His light. What do you say?
Wewe unasemaje?
The people that was with Paul didn't see.
Watu waliokuwa na Paulo hawakuiona.
Let God anoint your eyes.
Hata Mungu ayapake mafuta macho yako,
It would be open.
itafunguka macho yako.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
This light, it was the pillar of fire that led the children of Israel.
Hii nuru ilikuwa ndio nguzo ya moto iliyoongoza wana wa Israeli, na hiyo ilikuwa ni Yesu Kristo, kama nabii anavyosema hapa, aliporudi
And that was Jesus Christ. And the prophet is saying here, when he went back to his original form, then he appeared to Paul, not like a man, but light, pillar of fire, and it spoke to Paul.
katika hali yake ya asili akamtokea Paulo, sio kama mtu, lakini kama nuru, nguzo ya moto, na ikanena kwa Paulo.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
It spoke to Paul.
Ikanena kwa Paulo, Paulo, mbona unaniudhi?
Paul, why are you persecuting me? Paul, why are you committing adultery every day?
Paulo, mbona unafanya uasherati kila siku?
Your gossips.
Una maumbea,
Mungu asifiwe sana. Your disrespect.
kukosa kwako nidhamu, unakosa heshima, unakosa adabu,
Disrespect. Adabu. Theft.
wizi.
You, Paul, why you don't want to leave fake hair?
Wewe Paulo, mbona unataka kuacha manywele yako bandia?
Why are you persecuting me?
Mbona unanitesa, unaniudhi?
Who are you?
Wewe ni nani?
It was just the light.
Ilikuwa ni nuru tu.
And he said, I am Jesus.
Na ikasema mimi ni Yesu.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
I am Jesus.
Mimi ni Yesu.
Is Jesus here today?
Yesu yuko hapa leo?
Eh?
Eh?
Who is he?
Yeye yuko hapa.
This one.
Huyu hapa.
This one.
Huyu.
Jesus is the man. Is he here today?
Yesu ni mtu. Yuko hapa leo?
Yeah?
Eh?
Who is he?
Yuko wapi?
You know, sometimes before we swallow some lies, we can ask ourselves some questions.
Unajua muda mwingine kabla haujameza mauongo fulani hivi, hebu tujiulize wenyewe maswali fulani.
We believe he is here, but where is he?
Tunaamini kwamba yuko hapa, lakini yuko wapi?
I want to touch him.
Nataka nimguse.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
I want to touch him.
Nataka nimguse.
I want to touch his beard.
Nataka niguse ndevu zake.
Jesus, show me your hands.
Yesu, nionyeshe mikono yako.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
He is here.
Yuko hapa.
But in which form?
Lakini katika namna gani?
In which form?
Katika namna au umbo gani?
That's what we're going to see today.
Iko na wakati ambao tutataka kuona leo.
If you don't see this light,
Kama huioni hii nuru, unatembea gizani.
you are walking in darkness. You have to meet this light like Paul met up with it.
Unapaswa kukutana na hii nuru kama Paulo alivyokutana nayo.
Forget about these old doctrines of the message that will tell you that the days of miracles are past.
Sahau haya mafundisho ya zamani ya ujumbe yatakayokuambia kwamba siku za miujiza zimepita.
Msaidieni ndugu yule amke.
Amen.
Msaidieni amke.
Amen.
This old doctrine, the days of miracles are past.
Haya mafundisho ya kale, siku za miujiza zimepita.
While the word says Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Wakati neno linasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele,
Leo tunakuwa tunasoma ndugu Branham, tunasoma ujumbe. Afu tunafikiri kwamba we are not in the same spirit.
kwamba hatupo katika roho ile ile.
When you are refusing the supernatural,
Unapoyakataa mambo ya kimbinguni, amen,
utofauti uko wapi na wale wajamaa waliomtesa ndugu Branham kwa kumwambia kwamba days of miracles are past?
siku za miujiza zimeshapita.
Where is the difference?
Utofauti uko wapi?
And you know what?
Na unajua nini?
The reason why we don't see those miracles,
Sababu ya kwamba hatuyaoni ya miujiza,
the reason why people are coming to church sick
sababu watu wanakuja kanisani wanaumwa na wanaondoka wanaumwa.
and they go back sick, they are coming with witchcraft and they go back being witches.
Wanakuja na uchawi na wanaondoka bado ni wachawi.
It's because this light is not around us.
Ni kwa sababu hii nuru haipo miongoni mwetu.
We have rejected it.
Tumeikataa, tumeifukuza nje.
We kicked it outside. We said the pillar of fire died with Brother Branham.
Tumesema nguzo ya moto ilikufa na ndugu Branham.
That's not true.
Hiyo sio kweli.
My prophet doesn't say that.
Nabii wangu asemi hivyo.
My prophet says that the pillar of fire is here.
Nabii wangu anasema nguzo ya moto iko hapa, na alimradi iko hapa,
And as long as it's here, it's the one that heals the sick.
ndio inayoponya wagonjwa,
It's the one sister that will give you husband.
ndio inayokupa mume dada.
There is this old or young guy
Haya, iko kuna huyu kijana mdogo
who already tied up your husband somewhere
tayari ameshamfunga, kuna kijamaa kimemfunga mlango huko mahali fulani, kwenye kichumba fulani sehemu.
in a little room somewhere. You know what? You don't have the ability to go there and untie him.
Unajua nini wewe? Hauna uwezo wa kwenda kule na kumtoa, lakini unaweza ukaomba na kuituma nguzo ya moto.
But you can pray and send this pillar of fire. This pillar of fire will go there and break those.
Hii nguzo ya moto itaenda kule na kuvunja milango.
Mungu asifiwe sana. Keep on disbelieving the pillar of fire.
Endelea kutokuamini nguzo ya moto, endelea kuteseka.
Keep on suffering. I can't suffer.
Siwezi kuteseka alimradi na nguzo ya moto.
As long as I have the pillar of fire. Maybe I must make him angry.
Labda nimkwaze au nimtie kasirani, lakini alimradi tunaenda sambamba nayo.
But as long as we walk together, bye-bye suffering.
Mateso kwa heri,
Bye-bye sadness.
mateso, magonjwa kwa heri,
Bye-bye witches.
wachawi kwa herini jamani,
Kuja kunisumbua usiku ninapolala. Because when you come, you will find him.
kwa sababu ukija utaikuta pale.
Ndugu yangu, wakati mwingine hebu ikaa chini kwanza fikiria why watu wanasema wewe ni mchawi.
Kwa nini?
Maybe they are coming at your house.
Labda wanakuja kwako, badala ya kuona nyumba yako wanaona bahari.
Instead of seeing your house, they see a sea. When they come to your house, instead of seeing your house, they see a cow eating herbs.
Wakija nyumbani kwako, baada ya kuona nyumba yako wanaona ng'ombe anakula nyasi.
In the morning, they come, they say, this is his house.
Asubuhi wanakuja wanasema, lakini hizi nyumba yake hii, mbona tukija usiku tunaona pale kuna mbuzi?
How come when we came at night, we saw a goat?
Haleluya!
How come we came at night?
Inawezekanaje tulikuja usiku, sasa hivi
Right now, we can see this is his house.
tunaona hii ni nyumba yake, hii ni kanisa lake, lakini usiku tukija tunaona msitu mkubwa.
This is his church. But at night, when we came, we saw a forest. And then they said, this must be a witch.
Na ndio akasema huyu lazima mchawi, yuko nguvu, ana nguvu sana kuliko sisi.
He is very powerful than us. Let's follow up and see the witch doctor that he visited.
Hebu tumfuatilie tumuone na tuone mchawi anayemtembelea.
Yes, come to my witch doctor, Jesus Christ.
Ndio, njoo kwa mchawi wangu Yesu Kristo, njoo, njoo kwako.
Come to him. Atakupiga mieleka.
Haleluya.
Mungu asifiwe sana. So when you have this pillow of fire, bye bye witches.
Hivyo unapokuwa na hii nguzo ya moto, kwa heri uchawi, kwa heri,
Bye bye. Wakikuona mchana wanakusagia wewe. Huyo. Yeye ni nani wewe? Wewe ana jeuri, yeye ni nani? Mungu atusaidie sana. Mimi nasemaka kila siku, Mungu akikufunulia ni fulani, kama alikuonesha alikuwa anataka kukuua, reverse that, yeye ndo afe.
igeuze hiyo. Amen.
Do not pity them because they don't pity you.
Usimwonee huruma mchawi, kwa sababu wenyewe hawakuoneagi huruma.
They don't pity you.
Wenyewe hawakuonei huruma.
Their plan first is to break your marriage, kill your husband, steal your job, steal your customers, steal your marriage, steal your kids, your joy, your money, and they kill you.
Mipango yao kwanza kabisa kuvunja ndoa yako, kuua mume wako, iba kazi yako, iba wateja wako, iba ndoa yako, iba watoto, furaha, pesa, na hatimaye wakuangamize.
Sasa mtu kama huyo utamwambia ati muombee adui yako aishi siku nyingi?
Ili aendelee kukutesa. Eh? Hapana. Hapana. A person like that, kwenye maombi tunamalizana.
Mtu kama huyo
We finish each other.
tunamalizana kwenye maombi.
Nikikujua tu hauna bahati. Wewe omba Mungu nikikujua tu hauna bahati.
Amen.
What? I think you can't be pitiful than God.
Huwezi ukawa una huruma kuliko Mungu.
In the Old Testament, he said, suffer not, usiwache waishi.
Agano la Kale alisema usiruhusu, usimwache mwanamke mchawi aishi.
Leo hatutawaua kimwili kwa sababu sheria za nchi zinatukataza. Lakini zikituruhusu, we will do it.
Utafanya hivyo.
But because of that, we have to obey also them.
Na hiyo sababu ya hiyo lazima tutii pia sheria za nchi.
But spiritually, tunamalizana.
Lakini kiroho
Tunamalizana. Na tukiendeleana hivyo, I expose you.
na kudhihirisha.
I'm still sparing you because maybe you can repent.
Bado na kuficha, kwa sababu labda unaweza ukatubu.
But if you continue in your stubbornness,
Lakini ukiendelea na usumbufu wako na kudhihirisha,
I expose you. Tusaidie. And you know it will be true.
na unajua itakuwa ni kweli,
Because I am not going to be the only one.
kwa sababu si tena kwa mtu pekee, tunakuwa tuko wengi ambao tumekuona.
We will be many who saw you. Mungu atusaidie sana. Makanisani wameketi, wanafanya vitu kwa sababu ya huruma ya utukufu wa Mungu. Wanafanya vitu Mungu anakuonesha kwenye ndoto. How come in the dream you see Brother Ado with a knife chasing you away?
Wewe inawezekanaje kwenye ndoto kabisa unamwona ndugu Adoki na kisu anakimbiza kuue?
Nyie msioamini ndoto, I pity you.
Naoneni huruma sana.
Mungu anakuonesha kitu. Alishiba sana, alikula sana, alishiba sana, utakufa. Ask them.
Waulize
If you know some of them, go to them, ask them, witches, where do you operate so much
kama unajua baadhi yao, nendeni kwao waulize, wachawi mnafanya kazi, huwa mnafanya kazi sana wakati gani mnapotaka kumshambulia mtu?
when you wanted to attack a person? Most of them, they will tell you in the dream.
Wengi wao watakwambieni katika ndoto.
And you call it dream, but them they call it reality.
Na nyinyi mnaziita ndoto, wao wanaziita uhalisia.
It is you who is seeing those things as dreams.
Ni wewe unaoona vitu yale matukio kama ndoto.
Dreams are reality.
Ndoto ni uhalisia.
The other day, I explained to you what are dreams.
Siku iliyopita nilielezea ndoto ni nini.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Of course, wanaweza wakaja na sura za watu wengine, sura za wale watu ambao hawaombagi, wale hawaombi, wanakatazwa kila siku manywele za bandia wanaendelea.
Ni sawa,
They are children of God, of course.
ni watoto wa Mungu sawa, na hatuwezi kuwalazimisha kama kichagua njia.
And we can't force them. If they choose it that way, finish.
Aya, lakini wewe pia lazima ujue utaenda kulipa gharama kwa ajili ya kutokutii kwako.
But you too, you must know, you are going to pay the price for your disobedience. You are going to pay the price.
Utalipa gharama.
Utatumikishwa sana. Kuna watu hapa, adults, they still pee on the bed.
Watu wazima kabisa bado wanajikojolea vitandani.
What is that?
Nini hicho?
So unatumikishwa. You are being used.
Unatumikishwa.
If you come, we are going to pray for you and chase away that demon.
Kama ukija tutakuombea na kuitoa hiyo pepo na hutakojoa kitandani.
Na hutapii tena kitandani. Lakini ukirudilia tena ukaidi wako, you gonna go back there.
Utarudi kule kule kukojoa kitandani.
Niliwaambiaga wandugu na wadada, be slow when you want to get married.
Weni pole pole. Ukitaka kuoa
Ukiona unaomba sana, mume wako anakawia kufika, relax.
wewe tulia.
God is still fixing it.
Mungu anamwandaa,
He is still preparing him.
anamchonga bado
Anamtengeneza, anaondoa kwanza kule kujikojolea kitandani. Hataki kuja kukupa stress.
kwa mawazo.
Imagine mke wako au mume wako
Hebu anzia mkeo mmeo,
ana kila asubuhi ukiamka vitu vimeharibika. Utamwambia nani hicho kitu?
Na aibu leo ndio inatuua sisi watu. Aibu yako kifo chako. There is the pillar of fire that can deliver you.
Ipo nguzo ya moto inayoweza kukomboa.
Aibu yako kifo chako. Come and say, jamani, mimi nina shida.
Njoo useme.
Mimi kila nikilala nikiamka tayari nimeshajiharibu. Kweli ilianza vipi? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Huo ni uchawi. You know why unafanya hivyo?
Unajua wanafanya hivyo,
Ni kwa sababu usiku your spirit works a lot.
roho yako inafanya kazi sana, na mwili hivyo, mwili wako hauwezi kujicontrol wenyewe.
So your body cannot control itself. So vitu ambavyo vinafanyika mwilini ni roho ndio inaongoza. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na unafanyiwa hivyo because of your disobedience.
Kwa sababu ya kutokutii kwako,
Jamani, mwache kupeti dhambi. High heels, nguo za kubana, nywele za bandia, it's a sin.
viatu vya mchongoko ni dhambi,
It's a sin.
ni dhambi.
Mimi sitakuja nianze kukustress, kukusumbua muda wote.
Wazi.
Oh, achana na hivi, achana nao. The price will teach you.
Gharama itakufundisha,
The price will teach you.
gharama itakufunza.
You yourself, you will come back to natural hair without anybody asking you.
Wewe mwenyewe utakuja kwenye nywele za asili mwenyewe, alipaswa hata kukulazimisha.
Mnajisumbua. Kwa nini mnajisumbua? Why are you? Kwa nini mnajisumbua?
Kwa nini
You don't know how when I look at my wife with her natural hair, kama nakunywa maji ya baridi, nasema, oh Mungu, umenipendelea.
haujui namna nikimtazama mke wangu na nywele zake za asili,
Umenipendelea Mungu. Nikupe nini Bwana? So beautiful, so attractive.
mrembo sana, ana mvuto sana.
When I look at her and
Nikimtazama nasema,
say, in heaven, thank you God.
mbinguni Bwana asante sana, duniani asante ndugu.
On earth, thank you Brother Kulwa. Mungu atusaidie sana. The day she will make a mistake, kwanza kutia marasta, kwanza kutia mafeke.
Siku atafanya kosa, manywele bandia
Na mnafikiri kwamba kutia manywele hivyo ndio kuimpress wa ndugu? Jidanganya.
wavutia wandugu, eh?
Si tuliwauliza hapa siku ile. Wangapi wanapenda manywele bandia? Ewe tupandishe mikono. Wangapi wanapenda? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mchungaji, wewe unapenda? Wangapi wanapenda nywele za asili?
Amen.
So who are you impressing?
Sasa wewe unamfurahisha nani?
Be clever.
Hebu uwe basi mwenye akili, uwe mwenye hekima, hasa nyinyi ambao hamjaolewa ni kuweni na akili, tumieni akili.
Be wise. Especially you single. Be clever. Use this. Acha unaona kuchanganya, kusokota huku, kuleta vile, kubeba kule, kuleta huku. When a brother looks at you, he is seeing a worldly guy, a lady.
Ndugu akikutazama anaona mdada wa kilimwengu,
He is not going to marry you.
hataenda kukuoa.
Utajiangalia kwenye kioo mpaka kioo na kinavunjika. Uzuri wako utaishia kwenye kioo, na wanaobarikiwa kila siku hapo utasema, ah, yule naye alikosa mke. No, alipata mke.
Amen. Amen.
Yeye anataka mke, hataki girlfriend.
Amen. Amen.
Girlfriend ndio wa kucheza cheza naye. But when they want to get married, these ones waone tu hivi.
Lakini wanapotaka kuoa hawa hapa
Very clear.
wajanja sana, wanajua ambacho wanapaswa kuangalia,
They know what they must look for. They know.
wanajua
They are not looking at a light skin
hawaendi kwenye ngozi mweupe au kitu gani, wanaangalia kwa mtu ambaye ataenda kuwa mama wa watoto wangu.
or what. They are looking for somebody who's going to be the mother of my kid. Mama wa watoto huku muda masaa 5 una nini dada? Hebu muulize kwanza mume wako. How many here ask their husband?
Wangapi wanaoja waume zao?
Baby, nisuke style gani?
Mpenzi wangu, wangapi hapa?
How many? Hakuna. Wandugu wanawaulizaga? Eh? Unaona sasa?
So they do their own stuff.
Wanafanya mambo yao.
Na mnalalamika, oh, ndoa zetu, ndoa zetu, waume zetu hawatupendi, hawatuheshimu tena, hawatujali. Nyie mnawaheshimu. Oh, Mungu atusaidie sana. With that, if your husband doesn't have the Holy Spirit, he will go out.
Na hiyo kama mmeo hana Roho Mtakatifu, ataenda nje ya ndoa.
I tell you, he will go out.
Nakwambieni ukweli wa dada.
He will go out.
Ataenda nje ya ndoa kama hana Roho Mtakatifu.
He doesn't have the Holy Spirit. Anapokuona anaona utofauti uko wapi.
Amen.
Acha nijichanganye tu. Nitatubu huko mbeleni, nitatubu. Atanisamehe. Tutaendelea na maisha. Clever.
Uwe na akili.
Natural things are attractive.
Vitu vya asili vina mvuto sana.
Hakuna hapa wakileta kuku wa kizungu na kuku wa kienyeji, hakuna hapa atakayechagua kuku wa kienyeji au wa kizungu.
Amen.
Nani atamchagua? Sisi sote hapa tutaenda kwa yule wa natural one, yule ambaye unaweza ukatafuna mfupa wake na unakunywa na supu.
Amen. Baba wa kienyeji.
Mungu atusaidie sana. Be clever.
Uwe na akili.
The natural types the spiritual.
Vitu vya asili vinawakilisha vya kiroho.
Kuna wadada wengi tu Mungu aliwaambia, if you want to get married, be natural.
Ukitaka uolewe, uwe wa asili, kwa sababu mumeo anapenda vitu vya asili.
Because your husband love natural things. But when they live there, they go back to artificial.
Lakini wakishaondoka hapo, wanarudi kwenye mambo ya kidunia ya bandia.
Artificial. If that's the case, there are many beautiful ladies out there whom we could take.
Kama hilo kesi basi, wako warembo wengi sana duniani ambao tungewachukua huko duniani, wengi sana,
Wako wengi. Hatungejisumbua na hao wadada wa kwenye ujumbe wa mamudi mudi mudi muda wote. Una baby vipi? Ah, nasoma nukuu. Baby vipi? Ah, nabii anasema. Baby vipi? Bado ninaomba. Hatungejisumbua. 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 Tungeenda straight kule.
moja kwa moja kwa.
There is something we want.
Kuna kitu tunataka.
I want to see my wife simple but beautiful.
Lakini muone mke wangu wa kawaida, lakini mrembo sana. Amen. Wa kawaida, lakini nikimtazama na meza mate kwanza.
Simple, but when I see her, I swallow the saliva. Sema, ah, sawa. Mungu ulinipendelea.
Amen.
That can happen when she's natural.
Hiyo inaweza ikatokea akiwa wa asili,
When she's artificial, she's dirty.
akiwa na bandia bandia, ni mchafu tayari, ni mchafu.
She's dirty. Mkigombana kidogo, kinatoka. So vitu kama hivi, there are not things to force on people.
Hivyo sababu ya kulazimisha watu, wewe mwenyewe unaweza ukaona good, sio vizuri.
You yourself can just see it's not that satanic beauty.
Huo urembo wa kishetani huo, wewe mwenyewe tu unaweza ukaona hili gauni linanikamata huku maipsi.
You yourself, you can see that this dress tight. Na si bora uwe nazo. Na ni bora uwe na maipsi. Mungu atusaidie sana. The reason why Mungu anataka ladies must dress decent, because he knows there are those who will be different.
Haleluya! Kwa sababu anajua wapo ambao watakuwa tofauti tofauti.
Sasa wewe unapo tight mwili wako, kwanza ndio unaleta kichefu chefu zaidi.
Amen.
Zaidi. Unaonesha nani miguu yako michafu. Shetani ni mbaya sana.
Amen.
Anakudanganya kwenye kitu kibaya. Calling Jesus on the scene.
Kumwita Yesu kwenye tukio.
We are seeing the Shekinah glory.
Tunautazama utukufu wa Shekina hapa.
How do you awake Christ?
Unamwamshaje Kristo?
By believing his word.
Kwa kuliamini neno lake.
Amen.
Amen.
Amen. Faith brings him on the scene.
Imani inamleta kwenye tukio.
That's what brings him on the scene. Faith.
Hiko ndio kinachomleta kwenye tukio, imani.
Then call him to confirm his word.
Mwite aje athibitishe neno lake.
And don't doubt and fear.
Na usitie shaka, wewe muamini tu.
Just believe him.
And God will prove to you that Jesus Christ is the same yesterday,
Na Mungu atakuthibitisha kwamba Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
today, and forever. If a man walked on this platform tonight
Kama mtu akiingia katika hii mibara asubuhi na alama za misumari mkononi na alama za miiba kichwani, huyo hatakuwa Mungu.
with nail scars in his head and thorn marks across his, that wouldn't be God. We've heard so much of that in the last days.
Umesikia sana juu yao katika siku zilizopita.
Any hypocrite could do that.
Mnafiki yoyote anaweza kufanya hivyo.
Any imposter could do that.
Mwigizaji yoyote anaweza kufanya hivyo.
But the only way you do know Jesus was by his works.
Lakini njia pekee ungemjua Yesu ilikuwa ni kwa kazi zake. Amen.
I will know that you are a bride, not by telling me, but by your works.
Nitajua wewe ni bibi harusi sio kwa kuniambia, lakini kwa kazi zako.
When I look at your hair, I go down to your dress, I look at your shoes, it's enough to tell me you are the bride or you are the bride of a serpent.
Nikiangalia nywele zako, nashuka chini kwenye gauni, naangalia vile viatu, vinatosha tayari kuniambia wewe ni bibi harusi au wewe ni kabibi harusi ka shetani.
Kanyoka. Your works
Kazi zako zitaniambia
will tell me you are a wife to somebody or you are a prostitute.
wewe ni mke wa mtu au wewe ni kakahaba. Amen.
How do we know a prostitute?
Tunamjuaje kwa ni kahaba?
By her works.
Kwa kazi zake. Amen.
If you dress like a prostitute, how do you expect me to call you sister
Ukivaa kama kahaba, unategemea mimi nikuiteje dada?
or lady or leave the seat for you in the daladala?
Dada. Au nisimame nikupishe ukae dadala?
I won't do that.
Sitafanya hicho kitu.
Now look at you.
Nikiangalia kwanza.
Nywele bandia, manyuma, viatu vya juu, nguo za kubana, kahaba huyo.
Amen.
No, brother, you are so mean, you are a prostitute.
Awe ndugu, wewe ni kakahaba tu.
A prostitute.
Kahaba tu.
That's prostitution.
Huo ni ukahaba unafanya.
It's the prophet who says it.
Ndio nabii anasema hivi.
When a man looks at you and lusts after you, you are a prostitute.
Mwanaume akisha kutazama tu akakutamani, wewe ni kahaba.
Even if you are virgin, you are even if you are faithful to your husband, you are a whore.
Hata kama ni bikira, wewe ni, hata kama ni mwaminifu kwa mume wako, wewe ni malaya.
And the day of judgment, you will be judged as a whore.
Na siku ya hukumu utahukumiwa kama malaya.
And that man who would be trying to make himself Jesus,
Na wewe mtu ambaye angejifanya kujifanya wewe kwa Yesu,
and Jesus will not be seen in that kind of a body,
na Yesu asingeonekana katika aina hiyo, katika mwili wa aina hiyo,
that kind of a body,
aina hiyo ya mwili,
until we see him coming.
mpaka tumuone yeye anapokuja.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
And if you say you've got the Holy Spirit and then don't believe every word you hear, there is something wrong with the spirit you got.
Na kama ukisema una Roho Mtakatifu na hauamini kila neno, kuna shida unayo na roho uliokuwa nayo.
The Holy Spirit wrote the Bible.
Roho Mtakatifu aliandika Biblia hii.
And he can say, I lied there, I didn't mean that.
Na alisema, na hawezi kusema nidanganya hapa, sikumaanisha kitu hapa.
He is perfect.
Yeye ni mkamilifu.
Sasa twende hapa. Notice now how he identified.
Angalia sasa
What would he?
anatambulishwa kivipi?
If the Bible said Colossians 1:15, we worship an invisible God.
Yeye angefanyaje? Kama vile ilifika katika Kolosai 1:15, tunamwabudu Mungu asiyeonekana.
God is invisible.
Mungu ni asiyeonekana.
Do you believe that?
Unaliamini hilo?
Do you believe that?
Unaliamini hilo?
Amen.
Amen.
Anasema hivi. That anasema, then this person coming around here with nail prints and smoke and blood and everything else, that wouldn't make him God.
Ndipo huyu mtu anakuja hapa na alama ya msumari na mimoshi na damu mkononi na kila kitu kama hicho. Hiyo isingemfanya kuwa Mungu.
We worship an invisible God.
Tunamwabudu Mungu asiyeonekana.
He has always been invisible until he identified himself in Jesus Christ.
Amekuwa wakati wote asiyeonekana mpaka mwenyewe alipojitambulisha katika Yesu Kristo.
Now, the invisible God identifies himself in you.
Sasa Mungu asiyeonekana amejitambulisha mwenyewe kwako.
You are his temple.
Wewe ni hekalu lake.
Your body is the temple of the Holy Spirit.
Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
If I want to see Jesus today, I am not going to look for a man with nail prints.
Kama nataka nimuone Yesu leo, sitaenda kutafuta mtu mwenye alama za misumari.
The prophet is saying here, when Jesus was on earth, that was the invisible God who was made visible.
Nabii anasema hapa, Yesu alipokuwa duniani, hiyo ilikuwa ni Mungu asiyeonekana aliyefanyika kuonekana.
But today, because Jesus went back to that light and he came back on earth, That means if I want to see the invisible God, I must look at you.
Lakini leo kwa sababu Yesu alienda, alirudi katika ile hali ya nuru, akarudi Hii inamaanisha nikitaka nimuone Mungu asiyeonekana lazima nikutazame wewe.
So now let me ask you, I look at you, invisible God, with the fake hair.
Sasa ngoja nikuulize swali. Nikikuangalia wewe, Mungu asiyeonekana na manywele bandia, wewe sio Mungu asiyeonekana.
You are not that invisible God. You are the invisible devil.
Wewe ni shetani asiyeonekana.
You are the invisible jinn.
Ni jini lisiloonekana.
So revolt, revolt yourself and you say, I am not a jinn.
Hivyo badilika, badilika na ujiambie mwenyewe, mimi sio jini, mimi ni Yesu.
I am Jesus. From today, I will look like him.
Kuanzia leo nitavaa kama yeye.
From today, I'm going to let my hair natural.
Kuanzia leo nitaacha nywele zangu za asili, nitavaa vizuri.
I will dress nice. If you don't have money to buy clothes, then sijui ndio muone mchungaji wadhamini wakusaidie.
Kama sina pesa kununua nguo, hii basi. Amen.
Wadada, anasema mumuone yeye. Wadada,
Amen.
wapeni wadada mabinti nguo.
Amen.
Wewe ulipoolewa you were slender.
Ulikuwa kembamba.
And then ulinunua nguo. Now maisha ni matamu, unatafuna bata sana, umeshanenepa.
Sasa hivi
Those clothes unazichungia nani?
zile nguo
Give them away.
wape wengine.
Tumechoka na kuona wadada wanakuja na nguo za kubana. Sometimes you can even see the underclothes zinajichora.
Wengine unaweza hata nguo za ndani unaziona kabisa.
What a shame.
Aibu kiasi gani?
What a shame.
Aibu kiasi gani?
Be careful.
Uwe makini.
The other day at home I was telling my people, there's also this habit that puzzles me a lot.
Ndio nilikuwa naambia watu wangu. Na hii pia tabia inayonitwazisha sana mara nyingi.
When I see sisters, a sister,
Nikiona wadada, dada, mchungaji, dada anakuja toka nyumbani, anaenda dukani kule,
a sister can come out of the house to the shop na kanga tu. Doni ni kanga dela na dela tu, maziwa yote wazi, no bra.
hamna zile brazia.
Heshima iko wapi? Where is the respect?
Heshima iko wapi?
And you brother, you see your wife like that and you keep quiet.
Na nyinyi wandugu, unaona mke wako yuko hivyo na unanyamaza.
The prophet calls you Cain.
Nabii anakuita wewe Kaini.
Yeah. Hey, go back.
Wewe njoo, njoo, rudi.
Come back here.
Rudi, njoo.
Put on clothes.
Vaa nguo vizuri.
Put on clothes.
Vaa nguo vizuri.
You live like that, me and you finish.
Unatoka kama hivyo. Mimi leo tushamalizana huko huko.
Usiniletee ukahaba ndani ya nyumba yangu. Oh, joto, oh, kuna joto, oh, kuna joto, kuna wageni dada, kuna wageni, kuna wageni. Don't do it. Sometimes there are houses you feel like you want to vomit when you went to visit them.
Na wengine kuna nyumba unatamani utapika hapo ukienda kuwatembelea.
Mama maziwa wazi, dada mkubwa maziwa wazi, mke wa ndugu ambaye anaishi pale maziwa wazi, mabinti wa maziwa wazi. Katiseti tu. Katiseti tu unachokoka. Na shule wa sometimes they go like that.
Na wengine wanaenda hivyo shuleni pia.
Sisters, kwa nini tunawaacha mabinti wawe hivyo?
Wadada
Teach them while they are still young.
wafundishe wakiwa wadogo bado.
Teach them to cover themselves.
Wafundishe kujifunika wenyewe. Amen.
Mimi, at home, my house, I always tell my wife,
Nyumbani kwangu naambia mke wangu daima,
any sister is welcome here to live, to visit, any.
dada yeyote anakaribishwa kuishi, kutembelea yeyote, lakini uwe makini.
But be careful. I give you this responsibility.
Nakupa hii wajibu,
Tabia kama hizi sizitaki. If I see that in front of everybody, I will tell her to go and dress.
nikiziona mbele ya kila mtu nitamwambia aende akavae nguo.
So before I shame you,
Kwa hiyo kabla sijakuaibisha wewe, fanya hiyo kazi.
do that job. Understand what are the delicate parts of a lady
Elewa viungo gani ni nyeti kwa mwanamke na vifunike kwa udada wa ujumbe.
and cover them. Message, sisters, break the bars.
Mnavunja
Foundation.
mnavunja misingi, mnavunja vunja misingi.
You break everything. Tell them this kind of dressing is the spirit of prostitution.
Waambieni aina hizi za nguo ni roho ya ukahaba.
Unavaa tu tena, unaenda nje.
I am your father.
Mimi ni baba yako.
That day, I don't know what will happen.
Siku hiyo sijui nini kitatokea.
I don't know what will happen.
Kama ni baba yako siku hiyo sijui kitatokea kitu gani.
Tusaidie. We don't know about tomorrow.
Hatujui kesho.
We have daughters.
Tuna mabinti, hatujui kesho.
We don't know about tomorrow. But it's the Bible that says, teach a child the way he should go.
Lakini ni Biblia inasema mfundishe mtoto katika njia ipasayo, naye akishakuwa hata iache ile njia.
And when he's big, he's not going to depart from it. I will try to do your part.
Wewe fanya sehemu, jitahidi fanya sehemu yako.
When God asks you, don't be that kind of a person who will say, I thought it's not something wrong.
Mungu anapokuuliza, usiwe aina ile ya mzazi utakayesema nilidhani sio kitu kibaya, sio kosa.
Be the kind of a person who will say, God, I did my part, and she took her part.
Uwe aina ya mzazi utakayesema, Bwana, nilifanya sehemu yangu na akafanya sehemu yake.
Mngejua jinsi gani wandugu wanakuwa wanasharatika na nyie mnapokuwa mnafanya hayo mambo, msingekuwa na wait when you die, you will see the long queue.
Ngoja mpaka ufe, utaona ule mlongo, foleni ndefu ya wanaume.
Uniform as usual, unachukua naenda. Unasali wapi? Maskani uzima. You are shaming your church.
Unaaibisha kanisa lako.
If you knew how this church is reputed in the whole Tanzania, it's known, it's popular.
Ungejua namna hili kanisa lina sifa nzuri, ni maarufu, linajulikana, ni moja makanisa watu ambao wanashauri, ukitaka uone Mungu nenda maskani ya uzima.
It's one of the church where people will recommend. If you want to see God, go there. Anasema hivi, the pillar of fire that Moses saw
Nguzo ya moto Musa aliyoiona
was not the invisible God.
ilikuwa sio Mungu asionekana.
That pillar of fire was the Shekinah glory that represented that the invisible God was at hand.
Ile nguzo ya moto ilikuwa ni utukufu wa Shekina iliyowakilisha ya kwamba Mungu asionekana alikuwa mahali hapo.
So the Shekinah glory is the pillar of fire.
Hivyo utukufu wa Shekina ni nguzo ya moto.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
The Shekinah glory is the pillar of fire, is the representation that the invisible God is at hand.
Utukufu wa Shekina ni nguzo ya moto, ni utambulisho ya kwamba Mungu asiyeonekana yuko hapo.
What is the Shekinah glory?
Utukufu wa Shekina nini?
The Shekinah glory is the pillar of fire.
Utukufu wa Shekina ni nguzo ya moto.
And what is the pillar of fire?
Na nguzo ya moto ni nini?
The pillar of fire is the tangible proof
Nguzo ya moto ni uthibitisho unaogusika wa Mungu.
of God. Like that one there.
Kama ile pale,
Nipe simu yako. Umetoa. Usitoe maelekezo. Nipe nionyeshe. That one there.
ile pale.
Because you can say, how come God is invisible? But he takes picture. The pillar of fire, the pillar of fire, the pillar of fire
Unasemaje Mungu haonekani hapo anapiga? Nguzo ya moto
is, it shows that
ni inaonyesha kwamba
the real God, who is invisible, is at hand.
Mungu wa kweli ambaye haonekani yuko hapo.
This one here. You count my word.
Kama hiyo.
Here, we were baptizing, and the pictures were being taken, and the pillar of fire.
Hiyo tulikuwa tunabatiza na picha zikawa zinapigwa na nguzo ya moto ikaonekana.
You know what?
Unajua nini?
We didn't look for it.
Hatukuitafuta.
He himself decided that I'm going to take a picture with my servant.
Yeye mwenyewe aliamua kwamba nitapiga picha na watumishi wangu.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
He decided, and he is here.
Aliamua hivyo na yuko hapo.
If he decides, he will take it.
Kama aliamua, na wewe atapiga na wewe. Amen.
He will take it because it's the promise.
Atachukua kwa sababu ni ahadi.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
And that day I remember, we were singing that song of instruction.
Na siku ile nakumbuka tulikuwa tunaimba huu wimbo ambao huu wimbo
Ile nguzo, nguzo iko hapa, ile nguzo
ile nguzo iko, ile nguzo
iko,
hapa, ile nguzo ya iko hapa, usiache ikupite.
ile nguzo ya moto Bwana Yesu,
Bwana Yesu yuko hapa,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu yuko hapa,
Bwana Yesu
Bwana Yesu Kristo yuko hapa, Anashuka chini. Amen.
When you talk about him, he comes down.
Ukimwongelea anashuka chini.
When you talk about adultery, adultery comes.
Ukiongelea uzinzi, uasherati unakuja.
When you talk about gossip, he comes.
Ukiongelea masengenyo na umbea unakuja.
Dada fulani alifanya hivi, ndugu fulani alisema hivi, mbona ndugu fulani siku hivi anakonda? Je, hivi mke wake kweli anampa chakula vizuri? Inakuangalia wewe. Eh? We were singing about him that day.
Tuko tunaimba kuhusu yeye siku na picha zikawa zinapigwa.
And the pictures were being taken. Akaonekana. And when he shows himself like that, he comes to vindicate things.
Na alipojionyesha kama hivyo, anakuja kuthibitisha vitu.
He comes to vindicate the word that the baptism in the name of Jesus Christ is the truth.
Anakuja kuthibitisha neno kwamba ubatizo katika jina la Yesu Kristo ni kweli.
Do it.
Fanya hivyo ina kwamba huyu mtu ni mtumishi wangu, mfuate.
That this man is my servant. Follow him. These people are my people.
Hawa watu ni watu wangu, wasikilizeni, msiwadhuru masikilizeni.
Listen to them. Don't harm them. He always comes to vindicate.
Anakuja wakati wote kuthibitisha.
When we preach about him, he comes to vindicate.
Tunapohubiri kuhusu yeye, anakuja kuthibitisha.
So when we pray for the sick, he heals them.
Hivyo tunapoombea wagonjwa, anawaponya. Amina.
Mungu asifiwe. He vindicates.
Anathibitisha.
And right here, he is here.
Na sasa hivi yuko hapa.
He is here right now.
Yuko hapa sasa hivi.
Just open your heart.
Wewe fungua moyo wako.
And I tell you, you are going to receive what you came to look for.
Nakwambia utaenda kupokea kile ambacho umekijia.
So this pillar of fire is the Shekinah glory.
Hivyo hii nguzo ya moto ni utukufu wa Shekina.
The Shekinah glory used to live in the temple.
Utukufu wa Shekina ulikuwa unaishi ndani ya hekalu.
Now I will need this. Mungu awabariki sana.
Nahitaji sasa ubao.
Hiyo ili tupate kumaliza. Bwana Yesu awabariki sana. Let's say
Hebu tuone tuseme
this is the temple.
hili ndio hekalu.
This is the temple of Moses.
Hili ndio hekalu la Musa.
The Lord showed him the pattern of heaven, and it was composed in three.
Bwana alimwonyesha ule mfano wa kibinguni na ulikuwa umeumbwa katika tatu.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Niandike kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Maskani ya Mungu. Bwana awabariki sana.
Amen.
This one you are going to find it in Exodus chapter 25 until chapter 40.
Kutoka sura 25 mpaka 40.
You are going to get the whole story there.
Utapata story nzima.
So this one, the first one was called the outer court.
Hivyo hii hapa ilikuwa inaitwa ua wa nje.
The outer court or the courtyard.
Ua wa nje.
And this one was the holy place.
Ilikuwa ni patakatifu.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
This one was the holy of holies.
Hapa ilikuwa patakatifu pa patakatifu.
Bwana Yesu awabariki sana. This whole temple represented Jesus Christ.
Ile hekalu lote liliwakilisha Yesu Kristo.
So this one was the body.
Na hivyo hii hapa ilikuwa ndio mwili.
Was the body.
Ilikuwa ndio mwili.
Samahani naandika kwa Kiingereza. Was the body which we call the Son.
Kwa ni mwili tunaoita mwana.
Because that's where purification was getting place.
Kwa sababu hapo ndio utakaso unakokuwa unafanyika.
Because there was the waters of separation.
Kuna maji utengano, maji ya utengano.
Mungu awabariki sana. This place was the place where all the Israelites, everyone was allowed to come for their purification.
Hii sehemu ilikuwa ni sehemu kwa Waisraeli wote, kila mmoja aliruhusiwa kuwa kwa ajili ya utakaso wao.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Which Brother Branham termed
Ambayo ndugu Branham
as justification,
anawakilisha kama kuhesabiwa haki.
justification by faith.
Kuhesabiwa haki kwa imani.
Mungu awabariki sana.
Amen.
When you hear the word, you hear about Jesus Christ, then you get justified.
Unaposikia neno, unasikia kuhusu Yesu Kristo, ndipo unahesabiwa haki, unaamini,
You believe. You get by justified. And faith doesn't come from anywhere.
unahesabiwa haki. Na imani haiji tu sehemu yoyote.
Faith comes by hearing, hearing the word of God.
Imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu.
Not anywhere, but the word that was preached by Brother Branham.
Sio kila neno, lakini neno lililohubiriwa na ndugu Branham, kwa sababu
Because you can't hear the word, you can't hear the word without the preacher.
unaweza ukasikia neno bila mhubiri.
That's why be careful with the things you listen to.
Hiyo ndio sababu uwe makini sana na mambo unayosikia, sikiliza, sikiliza.
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
The things you listen to will tell me of who you are.
Mambo nasikiliza yataniambia wewe ni mtu aina gani.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
So this was justification. This was the body.
Kuhesabiwa haki kwa mwili.
Because this is Jesus Christ, and it's you also as the temple of Jesus Christ, of God.
Huu ni Yesu Kristo, na ni wewe pia kama hekalu la Yesu Kristo, la Mungu.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
And this one represented the spirit,
Na hii hapa iliwakilisha roho,
because it was the place where priests operated.
kwa sababu ilikuwa inasema wako makuhani wanatenda kazi.
This, not everyone here was allowed to come here.
Sio kila mtu hapa aliruhusiwa kuja hapa.
Sijui tunaelewana wandugu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Not everyone from here was allowed here.
Sio kila mtu wa hapa aliruhusiwa kupanda hapa.
This type sanctification.
Hii inawakilisha utakaso.
Sanctification.
Utakaso.
Sanctification. Yesu awabariki sana.
Utakaso. Amen.
And then this was the place where the priests used to operate.
Na hii ni sehemu ambako makuhani walikuwa wanatenda kazi.
And today, Jesus Christ made us the priests and the kings to God.
Na leo Yesu Kristo ametufanya makuhani na wafalme kwa Mungu.
Revelation 1:6.
Ufunuo 1:6.
And this was the curtain.
Amina. Na hii ilikuwa ndio pazia sasa.
Put it this way. This was the curtain.
Tuliweke hivi, ndio pazia.
And this body, so this is the Father.
Huyu ndio baba.
It represents the Father or the soul.
Baba au nafsi.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
So this is the baptism of the Holy Spirit.
Ubatizo wa Roho.
Mungu awabariki sana.
Amen.
And this is where, now here, this is where the Shekinah glory
Na hapa ndo ambapo utukufu wa Shekina
dwelt.
ulipokuwa unakaa.
This was the place, it was the Holy of Holies.
Hii ndio sehemu ambapo patakatifu patakatifu hamna mtu aliyeruhusiwa kwenda huko, hata kuhani yeyote wa hapa hakuna aliyeruhusiwa kuja huku juu.
No one was allowed to enter. Not even any priest was not allowed to come here. Anyone who dared to enter here, he died immediately.
Yeyote aliyejaribu kuingia hapa alikufa hapo hapo.
A priest, the holy, I mean the high priest, used to enter here once per year.
Kuhani mkuu peke yake aliingia hapa mara moja kwa mwaka.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
But when Jesus, now this is the body, and this body operates in five senses.
Sasa huu ni mwili. Huu mwili unafanya katika hisi tano:
Taste,
kuonja, kuhisi au kugusa, kunusa,
feel or touch, smell, taste, feel, smell, hear,
kusikia.
and taste, feel, smell, hear, and 1, 2, 3, 4. Taste, feel, smell, hear, and see. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
These five senses operate here.
Hisi tano zinatenda kazi hapa.
Here, there are also five senses, which is consciousness,
Hapa ziko tano zingine ambazo ni dhamira,
reasoning,
hoja,
imagination,
mawazo,
affection,
mapenzi au upendo
and memory.
na kumbukumbu.
1, 2, 3, 4, 5, and memory. Here the prophet says, it's either faith or doubt.
Hapa nabii anasema ni mbili, imani au shaka.
Yesu awabariki sana. It's either faith or doubt.
Ni imani au shaka.
So, you are this one here.
Sasa wewe uko hivi, wewe ndio huyu, huyu ni wewe, huu mwili wa nje hapa, hii ni roho yako na hii nafsi yako.
You are this one. This is you. This body. This is your spirit. And this is your soul. Now that's Shekinah glory.
Sasa ule utukufu wa Shekina,
If you get baptized by the Holy Spirit, that glory automatic will come in you and reside here.
ukibatizwa kwa Roho Mtakatifu, ule utukufu moja kwa moja utakuja ndani yako na kukaa hapa.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
And reside here.
Na kuishi hapa.
So it will be you.
Hivyo itakuwa ndani yako.
That pillar of fire must be in you.
Ile nguzo ya moto lazima iwe ndani yako.
It won't be, of course.
Haitakuwa hapa, sawa?
It won't be here, but it will be here.
Haitakuwa hapa, itakuwa hapa.
So anyone who will come and tell you that you don't have this glory, you don't have this pillar of fire, that's a liar.
Yeyote atakuja na kukwambia kwamba hauna utukufu, hauna hii nguzo ya moto, huo ni uongo.
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Because this is you.
Kwa sababu huyu ndo wewe.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
This is you.
Huyu ndo wewe.
And if this is you, then all these things, of course we can't go deep because of time.
Na kama huyu ndo wewe, hivyo haya yote sawa, hatuwezi kuzama kwa sababu ya muda.
All of these things must be in you.
Haya yote lazima yawe ndani yako.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
And that is Jesus Christ.
Na huyu Yesu Kristo.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
The priest here Used to enter here once per year.
Kuhani alikuwa mmoja anaingia hapa mara moja kwa mwaka.
But the prophet says, as Jesus died, with his blood on you, now you can enter here and be the priest, according to Revelation 1:6.
Nabii anasema sasa, Yesu alipokufa na damu yake kwako, unaweza ukaingia hapa na ukawa kuhani kulingana na Ufunuo 1:6.
And then with that blood, you have the right to get in here.
Na kwa hiyo damu una haki ya kuingia hapa, kwa sababu alipokufa hili pazia likachanika.
Because when he died, this veil here, this curtain red. Bwana Yesu asifiwe sana. So today, we have that right to access the Shekinah glory.
Hivyo leo tuna ile haki ya kuingia katika utukufu wa Shekina.
We have that right to access that pillar of fire.
Tuna ile haki kuingia katika ile nguzo ya moto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anyone who's going to tell you that we can't touch the pillar of fire, that the pillar of fire is not on us, that's the Antichrist.
Yeyote ambaye atakwambia kwamba hatuwezi kugusa nguzo ya moto, kwamba nguzo ya moto haiko kwenye, huyo ni mpinga Kristo.
Jesus is here.
Yesu yuko hapa.
The pillar of fire is here.
Nguzo ya moto iko hapa. Amina.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Let's hear what the prophet says.
Tusikie kile nabii anasema.
The angel of the covenant wa mwaka wa 54 mwezi wa 3 tarehe 1.
Malaika wa agano
50.
50.
Now, that was the pillar of fire made manifest here on earth,
Sasa hiyo ilikuwa ni nguzo ya moto imefanyika, imedhihirika kwa watu ikifuata mapenzi ya Mungu.
following the will of God. This tonight, after 1900 years, we have that same pillar of fire in our midst.
Usiku wa leo, baada ya miaka 1900, tunayo ile nguzo ya moto ile ile miongoni mwetu.
We have that same pillar of fire in our midst.
Tunayo nguzo ya moto ile ile miongoni mwetu.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amina.
You got a picture of it a while ago.
Kuna picha yake ile pale muda sio mrefu.
I say it with reverence.
Nasema na kwa kichwa,
If I would die this very night.
kama nikifa usiku huu wa leo.
Sasa sikilizeni, fungueni masikio.
Amina.
Now, that pillar of fire has nothing to do with me.
Sasa ile nguzo ya moto haina kitu cha kufanya na mimi.
I'm just a man.
Mimi ni mtu tu.
Sikia,
Amina.
that pillar of fire is in the church.
Ile nguzo ya moto iko ndani ya kanisa,
Sikia, not only with me.
sio tu na mimi.
Oh, alikufa nayo. Oh, wewe ni nani leo uwe na nguzo ya moto? Ilikuwa tu ya ndugu Branham. Anasema hivi, that pillar of fire is in the church, not only with me.
Ile nguzo ya moto iko ndani ya kanisa, sio tu na mimi,
Sikia, it with every one of you.
iko na kila mmoja wenu hapa.
Tuamini nani?
Amen. Amina.
Ardock anakuja anawaambia, nguzo ya moto ni ndugu Branham tu. Ndugu Branham anasema, it's not only with me, it's with every one of you.
Sio mimi peke yangu, iko na kila mmoja wenu hapa.
Tunaamini nani? Hallelujah.
Amen.
No wonder you see it.
Ndio maana unaiona
In your room, it's there.
chumbani kwako ipo, nyumbani ipo, kwenye gari ipo, kanisani ipo, kazini ipo, ukitembea iko na wewe.
In your house, it's there. In the car, it's there. In the church, it's there. At work, it's there. When you walk, it's with you. You can't see it with these eyes, but it's there.
Huwezi kuona kwa macho haya, lakini ipo hapo.
Ask witches.
Waulize wachawi, waulize wachawi, wanaiona.
Ask witches. They see it. When they look at you, they don't see this sister.
Wakikuangalia hawaoni udada hapa, wanamuona kama nuru.
They see her as the light. Ah, huyu dada ni mchawi.
Amen.
Huyu dada ni mchawi.
Amina.
Huyu dada hagusiki huyo. Hebu hagusiki. Mungu atusaidie sana. Accept this and you will see it.
Ikubali na utaiona.
Because it's the prophet saying I.
Ni nabii anasema hivyo.
On the day of Pentecost, we find the Holy Spirit, the pillar of fire.
Siku ya Pentekoste tunaona Roho Mtakatifu nguzo ya moto.
So what is the Holy Spirit?
Hivyo Roho Mtakatifu ni nini sasa?
We find the Holy Spirit, the pillar of fire.
Haleluya. Tunaona Roho Mtakatifu ile nguzo ya moto.
Jesus said, when he was in the flesh, I must go back.
Yesu alisema katika mwili lazima nirudi, kwa sababu kama niko pamoja nanyi, kuwa hii Siwezi kuja kwa huyu ndugu hapa, huyu ndugu hapa, huyu ndugu hapa, kwa huyu dada.
Because if I'm with you here, being this, I can't come on this brother. I can't come on this brother. I can't come on this brother. I can't come on this sister. For me to do that, I must go back to my original form, the light.
Mimi kufanya hivyo lazima nirudi katika hali yangu ya asili, nuru.
Then there, I can come on all.
Ndipo hapo naweza nikaja kwa nyote wengine hapa.
And that's what happened on the day of Pentecost.
Na ndio ile tokea siku ya Pentekoste. Amen.
On the day of Pentecost, we find the Holy Spirit, the pillar of fire, separating itself and sitting upon each member of that church.
Siku ya Pentekoste tunaona Roho Mtakatifu, nguzo ya moto, akijigawagawa na kumkalia kila mmoja aliyekuwa ndani kanisa pale.
God putting himself together.
Mungu akijiweka mwenyewe pamoja.
Then with that group of people together, what does it do?
Hey! Walikuwa pamoja na kundi la watu kwa pamoja, inafanya nini?
When the pillar of fire comes on everyone, anauliza inafanya nini?
Nguzo ya moto inaposhuka kwa kila mmoja,
Anasema it brings back the unified body of the Lord Jesus Christ coming together.
inarudisha mwili uliounganika wa Yesu Kristo ukirudi pamoja.
When I look at this sister, I don't see her.
Nikimwangalia udada, simuoni yeye, naona nuru.
I see the light. When I look at my brother here, I don't look here, I don't see him.
Angalia ndugu yangu hapa, simuoni yeye, naona nuru.
I see the light. That's what makes us one.
Hiyo inafanya kuwa mmoja,
Because when we look here, we don't see faces.
kwa sababu tukiangalia hapa hatuoni nyuso, naona nuru moja,
We just see one light. A unified body.
mwili uliounganika. Amen.
Jamani, uongo wa shetani leo ni kwamba nguzo ya moto ilienda na ndugu Branham. Sio kweli. If it's the truth, then who heals us?
Kama ni kweli, sasa nani anatuponya?
Who protects us?
Nani anatulinda?
Who gives us a job?
Nani anatupa kazi?
Who gives us food?
Nani anatupa chakula?
How come the pillar of fire is not here, but we are still dreaming?
Inawezekanaje nguzo ya moto haiko hapa na tunaota, tunaona maono?
We still seeing vision. Then who is producing that?
Nani anazalisha hivyo vitu?
Then if he died with Brother Branham, let's accept we are devil worshippers.
Kama alikufa na Branham, tukubali kwamba sisi ni waabudu shetani, kwa sababu kama nguzo ya moto ni Roho Mtakatifu, basi Ukristo pasipo na nguzo ya moto ni upagani,
Because if the pillar of fire is the Holy Ghost, then Christianity without the pillar of fire is paganism. Is paganism.
ni upagani.
Because the pillar of fire, that light, it is the one that brings sense to the message.
Kwa sababu nguzo ya moto, ile nuru pale, ndio ambayo inayoleta ladha na maana kwenye ujumbe.
Amen. Yeah, when I tell you, God can heal you, I'm not going to do that.
Ninapokuambia Mungu anaweza kuponya, sio mimi nifanye hivyo, lazima nimwite yeye, lazima niite ile nuru uponye.
I must call him. I must call that light to heal you. When you have a trouble in your marriage, Brother Ardock cannot help you, but that light will help you.
Ukiona matatizo katika ndoa yako, ndugu Ardock hawezi kusaidia, lakini ile nuru pale itakusaidia.
Ignore that light.
Isa poteza hiyo nuru, furahia mashida kwenye ndoa yako.
Enjoy your trouble in the marriage. Ignore that light.
Poteza hiyo nuru,
Enjoy the fact of being single
puuzia hiyo nuru, wewe furahia usingo kila siku.
every day. Who's going to bring your husband?
Naye kama atamleta mmeo sasa, mchungaji
Pastor. Oh, he's not going to do that.
Hatafanya hivyo mchungaji.
That one there, on top of him, he will bring him.
Ile pale juu yake ndo atamleta mmeo.
Mungu ni mwema sana. Guys, plain truth like this.
Jamani, ukweli wazi kama huu unaukwepa kwepa, unaugeuza binjua binjua.
Plain truth like we want to judge it. We want to twist it. You are that.
Wewe ndio huyo.
That glory of Shekinah must be in you.
Ule utukufu wa Shekina lazima uwe ndani yako, na unapokuja ndani yako utajua.
And when it comes in you, you will know.
Amen.
Utasikia tu raha raha kuomba.
Amina.
Utasikia raha raha kusoma neno.
Haleluya.
Utasikia raha raha. Ibada ni siku fulani, utasikia raha raha kuja ibadani. Because that glory is shining in you.
Sababu ile nuru inakaa ndani yako, inakuongoza.
Shining in you. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Utapata raha. You are that one there.
Amina. Wewe
In your soul, the Shekinah glory must burn up.
nafsini mwako utukufu wa Shekina lazima uchemke.
Must burn up.
Lazima uchemke.
Must burn.
Uchemke.
That's the angel of the Lord.
Hiyo ndio malaika wa Bwana.
That's the pillar of fire.
Ndio nguzo ya moto, ndio Roho Mtakatifu.
That's the Holy Ghost. If you reject Tusaidie sana. Tunaenda kumalizia, tuombe. Anasema hivi nabii. Then
Sasa
anasema God putting himself together, what does it do?
Mungu akijiweka pamoja inafanya nini?
Brings back the unified body of the Lord Jesus.
Inaleta mwili uliounganishwa wa Yesu Kristo.
Oh, if we tonight could only catch that vision, the very Jehovah
Oh, kama sisi usiku wa leo tungeikamata lile ono, Yehova haswa
that made the heavens and the earth is right in this little vessel of ours.
aliyeumba mbingu na nchi yupo katika huu mwili mdogo wa kwetu.
Mungu atusaidie sana. Unaona vitu kama vitu Waislamu hawawezi wakakubali. Sababu Waislamu wanamjua Mungu. Sio kumjua kwa matokeo, kwa experience. They know that God is so great to the point if you say Jesus is God, hawakuamini.
Wanajua Mungu ni mkuu sana kiasi ambacho akisema kwamba ni Mungu, ukisema Yesu ni Mungu hawawezi kuamini.
But this is the mystery of mysteries.
Lakini hii ndio siri ya siri.
Christ in us.
Kristo ndani yetu
It's the mystery that was hidden in the ages.
ni siri iliyofichwa katika nyakati zote.
Christ in us.
Kristo ndani yetu. Haleluya!
So when if that spirit, that Islam spirit,
Hivyo kama ile roho ya Kiislamu, ile roho ya Kiislamu imekuja ndani ya ujumbe na wanasema wewe Yehova nguzo ya moto,
has come in the message churches, then they say, hivi Jehovah, nguzo ya moto kweli Mungu ibebe. But it is a promise.
lakini ni ahadi.
Even Jesus to be God himself.
Yesu atakuwa Mungu mwenyewe.
Jesus was man.
Yesu alikuwa mtu 100%.
100%. Him being God, he himself was a paradox.
Yeye kwa Mungu, yeye mwenyewe alikuwa ni kitendawili.
Angels look.
Malaika waliangalia
When the seventh seal was opened, they looked and they were amazed.
wakati muhuri wa saba ulipofunguliwa, walitazama wakashangaa, na ilikuwa ni kimya mbinguni.
And it was silent in heaven. They were amazed. The prophet says they were amazed to see this great Jehovah in a manger.
Walikuwa wanashangaa kwa nini? Na pia walikuwa wameshangazwa kuona huyu Yehova mkuu katika hori la ng'ombe, kitoto kidogo kinalia.
A little baby crying. And they were iliwapitia.
Haleluya!
Makerubi. The way they know their God, their creator.
Ndio wanamjua Mungu wao, wamjue muumbaji wao.
Now is a baby sucking Mary's milk.
Sasa ni katoto ananyonya maziwa ya Maria.
They couldn't get it.
Hawakuweza kulipata hilo, walikuwa nyamaza
They were quiet. Quiet. The whole heaven.
kimya, mbingu nzima.
They couldn't. What is this?
Ni nini hiyo?
Oh God, who is man that you are so mindful of him?
Oh, mwanadamu hata umwazie kiasi hicho, ambayo wewe Mungu unajifanya mwenyewe kuwa kama mwanadamu.
That you, God, you make yourself like man. You mind God, you mind man so much.
Unamzingatia sana mwanadamu.
You, Jehovah, you become that creator.
Wewe Yehova unakuwa kama huyo kiumbe, na huyo kiumbe anakuwa wewe.
And that creator become you. We can't get it.
Hatuwezi kulipata hilo malaika sisi.
We can't get it.
Hatuwezi kulielewa hilo baba.
And today, the same silence.
Na leo ukimya ule ule, Yehova mkuu sasa hivi ni ukuu, hatuwezi kulielewa.
The great Jehovah now is Brother Kulwa. We can't get it. We can't get it.
Hatuwezi kulielewa.
Now the same Jehovah is Brother Innocent.
Yehova Innocent, hatuwezi kulielewa.
We can't get it. Now the same Jehovah is Sister Esther.
Yehova yule hatuwezi kulielewa hilo.
We can't get it.
Haleluya!
Islam spirit comes in the church and say, no, it's impossible.
Roho ya Kiislamu inakuja kwenye kanisa na kusema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Oh, it's impossible. You know, if you get that pillar of fire, you will die.
Unajua kama uguse nguzo ya moto unakufa.
Before he came in me, this took place first.
Kabla hajaja ndani yangu, hii ilitokea kwanza, kuhesabiwa haki.
Justification. What is it?
Hii ni nini?
Justification, it's as if you didn't do it.
Kuhesabiwa haki ni kana kwamba hukuwahi kufanya.
You are pure.
Wewe ni msafi, huna dhambi.
Pure, sinless. Blessed is the man whom the Lord does not impute iniquity.
Amebarikiwa mtu ambaye, haleluya, ambaye Mungu hawezi kumhesabia makosa.
That's the man.
Huyo ndo mtu.
Sasa wewe kama watasema wewe ni mzinzi, waambie I am justified.
Mimi nimehesabiwa haki. Amen.
To God, it's like I never did it.
Kwa Mungu ni kana kwamba sijawahi kufanya, kwa sababu kama basi huwezi ingia mbinguni, huwezi.
Because if to God you did it in heaven, you can't. No sinner will enter there.
Hakuna mdhambi anaingia mbinguni, lakini lazima ieleweke tangu ulipozaliwa hukuwahi kufanya dhambi.
But it must be understood that you, if you were born, you
Tangu ulipozaliwa hukuwahi kufanya dhambi.
never sinned.
Asante.
That's one here.
Hii hapa kuhesabiwa haki,
You are justified. And then you are Sanctified. You are pure.
Umetakaswa, ni msafi.
The great Jehovah comes in you.
Yehova mkuu anaishi ndani yako.
Before he comes in you, he prepares you first.
Kabla hajaja ndani yako, anakuandaa kwanza, anauandaa mwili wako,
He prepares your body. He prepares your spirit.
anaandaa roho yako, anaandaa nafsi yako, ndo anashuka na kaa.
He prepares your soul. And he comes in. So the good news is, it is possible for the great Jehovah to live in my sister and my brother.
Jambo, habari njema ni kwamba inawezekana Yehova mkuu kukaa na dada yangu na ndugu yangu.
John said, who is the Antichrist?
Yohana alisema, mpinga Kristo ni nani?
Who is the Antichrist?
Nani ni mpinga Kristo?
The Antichrist is anyone, any spirit that will deny that Jesus Christ came in the flesh.
Mpinga Kristo ni yeyote, roho yoyote inayokataa kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili.
Any spirit that will deny that, that's the Antichrist.
Roho yoyote inayokataa hiyo ni roho ya mpinga Kristo.
Today, according to the promise,
Leo kulingana na ahadi, kulingana na ahadi, Roho Mtakatifu atatambua kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili.
the Holy Spirit will recognize that Jesus Christ has come in the flesh. It's you, it's you.
Ni wewe, ni wewe. Amen.
That's a paradox.
Hiyo ni kitendawili.
Na kuanzia leo usijidharau tena.
Amina.
You are justified.
Umehesabiwa haki, umetakaswa, una Roho Mtakatifu, utukufu wa Shekina unaishi moyoni mwako.
You are sanctified. You have the Holy Ghost. The Shekinah glory is in your heart. Say anything and you will get it.
Sema lolote na utapata.
Oh, if tonight, for the Holy Ghost is Jehovah,
Oh, kama usiku wa leo, kwa maana Roho Mtakatifu ni Yehova,
is Jehovah in spirit form
ni Yehova katika umbo la Roho ndani mwako.
in you. See, God, the Holy Spirit, is God himself in you.
Naona Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe ndani yako. Haleluya.
Jesus said, and that day you will know that I am in the Father, the Father in me, and you in me.
Yesu alisema katika siku ile mtajua kwamba mimi ndani ya Baba, Baba ndani yangu, nanyi ndani yenu.
Oh my, oh my, my, oh my, oh my, my.
Oh jamani, jamani. Oh jamani, jamani. Oh jamani.
Then God, all that God was, he poured in Jesus, and all that Jesus was, he poured in his church.
Asante Bwana. Ndipo yale yote yaliyokuwa Mungu alimimina ndani ya Yesu, na yale ambayo alikuwa ni Yesu alimimina ndani ya kanisa lake.
Then if he was a miracle working,
Ndipo kama alikuwa ni mtenda miujiza, iko wapi?
where is it? Because he took that, poured it in the church.
Kwa sababu alichukua hiyo akamimina ndani ya kanisa.
He divided himself on the day of Pentecost.
Alijigawagawa mwenyewe siku ya Pentekoste.
Listen, guys.
Sikilizeni jamani, ile nguzo ya moto inashuka
That pillar of fire come down and bathed itself up
na kujigawagawa yenyewe, utukufu wa Shekina,
the Shekinah glory and put it in different ones.
na kuweka katika watu wengi wengi mbalimbali.
What came down in the day of Pentecost was the pillar of fire, was the Shekinah glory that bursted itself to everyone.
Iliyoshuka siku ya Pentekoste ilikuwa ni nguzo ya moto, utukufu wa Shekina uliojilipua wenyewe kwa kila mmoja.
So, according to the word, the Holy Ghost, the pillar of fire, is with you.
Hivyo kulingana na neno, Roho Mtakatifu, nguzo ya moto iko na wewe,
With you.
iko na wewe.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
That pillar of fire come down and burst itself, the Shekinah glory, and put it in the different ones.
Ile nguzo ya moto ikashuka ikajigawa yenyewe, utukufu wa Shekina, na kuweka katika watu wengi, katika watu wengi wengi.
Tongues of fire was seen upon each one.
Ndimi za moto zikaonekana juu yao kila mmoja.
The Holy Spirit, God, identifying himself in human beings.
Roho Mtakatifu, Mungu akijitambulisha mwenyewe ndani ya wanadamu.
Amina.
Haleluya.
Amen. Thank you.
Namaliza. The Shekinah glory
Utukufu wa Shekina
manifests him.
unamdhihirisha yeye.
Hapa tuko the unveiling of God. Mnamo 64 mwezi wa 6 tarehe 14.
Kufunuliwa kwa Mungu
It brings forth the word of promise.
inaleta mbele neno la ahadi.
That's the reason that he had to veil Moses' face.
Hiyo ndio sababu ilibidi kwanza mfiche uso wa Musa, kwa sababu ndani mwake kulikuwako na neno.
Because in him was the word. He veiled Jesus
Alimficha Yesu,
as a humble little man
alijificha ndani ya Yesu kama mtu mdogo mnyenyekevu,
to keep them from seeing Jehovah.
kuwafanya wao wasimuone Yehova.
And he veiled himself today
Na anajificha tena leo katika
in earthen vessels.
Like a bunch of holy rollers.
Kana kama walokole.
When you look outside, you see Sister Sweet.
Ukiona nje unaona dada Sweet.
That's what you see.
Ndio unachokiona.
Hey. That's what you see.
Ndio unachokiona.
When you see outside, you see Brother Tess.
Ukiona nje unaona ndugu Ardock.
But the inside, the Shekinah glory is glowing.
Lakini ndani utukufu wa Shekina unawakawaka.
And that's what witches see.
Na hiyo ndio ambacho wachawi wanaona.
Don't be scared.
Usiogope kuwasalimia.
Greet them. Go to them.
Nenda kwa Mungu akubariki.
And look at you.
Na uangalie macho ya hivi.
Ukimuogopa ogopa atakuona kama huyu bado blue blue sana huyu.
Huyu bado mdogo huyu.
Ukiona wanamsema sebocho, Mungu akubariki.
Wewe nenda. Ndugu, Mungu akubariki.
Ndugu wao niogope. Nikuogope. Do you know what's in me?
Wewe unajua kilicho ndani yangu?
Look at what's in me.
Angalia kilicho ndani yangu.
And ask me that question again.
Na uniulize hilo swali tena.
Wataanza kukukwepa.
Glory to God.
Wewe utaanza kuwafuata, ndugu, Mungu akubariki, anakwepa. Mungu anaepa. Anakuja, anakuja, anageuza njia.
Kweli. Amen.
Give yourself to this angel.
Wewe jitoe mwenyewe kwa malaika.
The angel of covenant is Jesus Christ himself.
Malaika wa agano, Yesu Kristo mwenyewe.
That one there.
Yule pale.
Amen. Mungu asifiwe sana.
Amina.
Anasema hivi. And he veils himself today in the earthen vessels.
Na anajificha mwenyewe leo katika viumbe vya duniani.
The Shekinah.
Utukufu wa Shekina.
The outside looks like a bunch of holy rollers.
Huu wa nje unaonekana kama kundi la watakatifu wanaojiviringisha.
Old badger skins.
Awe ngozi za kondoo za zamani.
But the inside hides the Shekinah glory.
Lakini wa ndani unaficha utukufu wa Shekina.
The inside hides the pillar of fire.
Wa ndani unaficha nguzo ya moto.
The other day I was saying, that pillar of fire, sometimes ana move, move, move.
Wakati mwingine anasema ile nguzo ya moto na mwingine wake inarukaruka, inatembea tembea.
You is in you actually, but sometimes he can come poof.
Yuko ndani yako kimsingi, lakini na mwingine anaweza katoka.
Anakula kwanza upepo nje, mko naye hapo, anakula upepo, anatembea. Akitaka anaweza akajigeuza akawa mtu.
Amina.
Anza kutokea.
Haleluya.
It was happening to Brother Branham.
Ilimtokea ndugu Branham, ataiona ile nuru, ataangalia nuru, au tunakuwa mtu.
He will first see the light coming. He first see the light, and then poof, it's a man.
Kweli.
That experience didn't finish with Brother Branham.
Hiyo huo uzoefu haukubaki na Branham.
It's here.
Uko hapa.
It's here.
Uko hapa.
Unaona Mungu, sometimes God,
Na mwingine Mungu.
Mbona mtumishi wangu, kwa mfano mtumishi wangu ndugu sana, aaminiki siku hizi. Mbona wanamkosea heshima sana? Okay.
Haya.
You are in the dream, or you are praying.
Wewe kwenye ndoto unaomba.
Unamwona ndugu Sanga huyo anakuja na Biblia.
Haleluya.
Anakuja na Biblia. Ndugu Sanga anakuita, mwanangu, usihofu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
That's not ndugu Sanga.
Huyo sio ndugu zangu.
Amen. Ndugu Sanga.
Sio ndugu zangu.
Ndugu Sanga niite mwanangu. Ah. That's that life.
Hiyo ni ile nuru.
Hey, sometimes you can just be in prayer.
Na mwingine unaweza kwenye maombi.
Sister, unaniona mimi.
Dada.
Mungu akubariki, usihofu. Mwaka huu utapata mtoto.
Amen.
Narudi. Sometimes I will come to you and say, wewe mbona uko blue sana hivi? Katika maombi au unaona tu ono nakuja. Mbona vipi? Nenda ununue test, nenda upime. Wewe ni mjamzito tayari. Usilale lale, usije ukaji overdose makazi, mtoto akaja kutoka. Wewe ni mjamzito tayari. And then when you wake up, hii ni ndoto ni nini?
Na
You go and test.
unaenda unapima, hey, kumbe mjamzito.
I'm pregnant. That wasn't Brother Ardock.
Hiyo sio ndugu Adoki, sio mchungaji, kwa malaika wa Bwana aliyekuja katika ile umbo.
That wasn't the pastor. It was the angel of the Lord who came in that form. It was that pillar of fire who came in that form.
Ilikuwa ni ile nguzo ya moto iliyokuja katika ile umbo, na anakuja katika huo mwili kukuthibitishia kwamba huyu mtu ni mtumishi wangu, huyu mtu huyu ni mwili wangu ule.
And he comes in that body to prove to you that this man is my servant. This man, this man, this is my body.
Amina.
Oh my.
Amen.
Huko kwenye ndoto tu huko unajiona huko kwenye matatizo, unataka anguka kwenye shimo. Dada fulani akatokea akakusaidia akakutoa kwenye hilo shimo. That wasn't dada fulani.
Sio dada fulani, ni Mungu,
That was God. That was the angel of the Lord who came in the form of the sister.
kwa ni malaika wa Bwana aliyekuja katika umbo la dada.
Have spiritual understanding.
Uwe na macho ya Ya kiroho.
Mungu atusaidie sana. But the inside is the Shekinah glory.
Lakini wa ndani wa nje unaficha utukufu wa Shekina. Amina.
And it represents the showbread that we feast on
Na inaonyesha mkate wa onyesho ambao tunakula
and drive across the country for hundreds of miles.
na kutembea umbali mrefu sana kuja kula, na ni chakula cha waaminio, ni kwa ajili ya waaminio tu.
And it's the believer's food. It's only for a believer. Remember, the showbread was only for the believer.
Kumbuka ule mkate wa onyesho ulikuwa ni kwa waaminio tu.
That's the word.
Hilo ni neno.
That's the seventh seal.
Hiyo ndio muhuri wa saba wa bibi harusi, waaminio peke yake.
Only for the believer. The unbeliever will never take it.
Asiamini hawezi kulipokea.
Eh? Go and tell him that God, Jehovah, is in me.
Wewe unamwambia kwamba Mungu Yehova yuko ndani yangu, hawezi kulichukua hilo.
He won't take it. It's not for him.
Sio la kwake.
Usimcondemn.
Usimhukumu.
We mwache. It's not for him.
Wewe mwache. Sio la kwake.
It's for you.
La kwako.
It's for you.
Ni la kwako.
So what is it?
Leo ni nini sasa hiyo?
The Shekinah glory today is still active.
Utukufu wa Shekina leo bado uko hai.
Many people see it.
Wengi wangu wamekaa na mwanzo nilikuwa nimelala.
I remember one day, I was sleeping. And my wife woke up out of the sleep and he saw it on me.
Mke akaamka katika usingizi akaiona kwangu
And then it went away.
na ikaondoka.
It didn't went out, it went away. It went back in the spirit.
Haikuondoka, ilirudi ndani.
But it's there always.
Lakini iko pale wakati wote.
As I'm preaching here, it's here.
Kama hivi ninavyohubiri hapa, ipo hapa.
It's here.
Iko hapa. Amen.
Mungu asifiwe sana. If God can open your eyes, you will see.
Mungu akifungua macho yako utaiona.
Last time, not the first time, the last time when I came here, siku ya mkesha, kuna dada akanifuata, ndugu, ulivyokuwa unahubiri, niliona mtu kama wingu alikuwa anakufuatafuata unakoenda.
Mara mwisho sio hapa. Ila kwanza nimekuja. Hallelujah.
Nikamwambia, kwa nini hukupiga picha? Kwa nini hukupiga picha?
Amen.
Si nimesahau. Mimi namuomba Mungu kila siku. God, take a pictures with me.
Bwana, piga picha na nyingi na mimi.
Ma picha. Pictures. Ninakula ugali, take. Niko wa take. Niko kwenye daladala, take picture with me.
Piga na mimi Bwana.
I'm preaching, take a picture.
Na upiga Bwana na mimi.
That's my God.
Huyo ndo Mungu wangu.
That's my Lord.
Huyo ndo Bwana wangu.
That's my husband.
Huyo ndo mume wangu.
I am so proud of him.
Najivunia sana juu yake.
I am not ashamed of him.
Sioni aibu juu yake.
I will, if he can allow it, take pictures.
Kama akiruhusu, piga picha Bwana.
And I will fill them in my house, in the church, regardless of what people say.
Nitazijaza kwangu kote kanisani, haijalishi watu wanasema, nitaweka Facebook, WhatsApp yangu, Insta.
I will put on Facebook, on WhatsApp. Yeah. Instead of putting Jay-Z on my status, I put him.
Baada ya kuweka mambo Gen Z kwenye status yangu, naweka wewe.
Yeah. Instead of putting Beyonce
Badala ya kuweka Beyonce kwenye status yangu, na kuweka wewe Bwana.
on my status, I put him. And when I come, I look like the brother here put it on the wallpaper.
Na nikaangalia kama ndugu ameweka wallpaper yake. Amen.
When he opened the phone, he finds it.
Akifungua simu anaiona hii hapa.
If you are stressed, stress is in a shuka.
Akiona mawazo zinashuka.
Amen. Stress is in a shuka.
Mawazo yanashuka.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
When he sees it, stress is inashuka.
Akiona mawazo yanashuka.
Yeah, sure. Hilo ni jambo kweli kweli.
Ukidharau basi. But the truth is, the pillar of fire is here.
Lakini ukweli ni nguzo ya moto iko hapa.
Guys, we are going to pray here
Jamani, naenda kuomba hapa.
as I finish.
Kama tunamaliza,
Whatever you have in your heart, tell it to God.
lolote ulilonalo moyoni mwako, mwambie Bwana.
Don't let this angel pass.
Usiache huyu malaika apite.
Amen.
Bila Bwana.
Don't let this angel pass you.
Usiache huyu malaika akupite.
This must be the last opportunity.
Hii ndio inaweza kuwa nafasi yako ya mwisho.
Tell him everything you need.
Mwambie kila kitu.
Even if it's money, mwambie.
Hata kama ni pesa, mwambie.
If it's a husband, mwambie.
Kama ni mume, mwambie.
If it's wife, mwambie.
Mke, mwambie.
Even if you don't have a house, mwambie.
Kama una nyumba, wewe mwambie.
He will do everything.
Atafanya kila kitu.
Amen. Tusimame. He will do everything.
Atafanya kila kitu.
Ile nguzo
Ile nguzo iko hapa.
iko, ile nguzo,
Ile